Tukisema wamama wa uchumi samawati, sio wavuvi peke yake, hata wale wako nyanja ya utalii na mambo mengine na biashara, hii fund itakuwa ni yao. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, mimi nisingetaka kuzungumza sana. Jambo muhimu, na hata kwa wananchi wa Busia, mradi kama huu umegharimu pesa ya serikali na ni faida kwa wananchi. Tungeomba sana isiwe nayo ni kitega maandamano kuja kuharibiwa. Kwa hivyo ni vizuri, kwa sababu unajua saa ingine tunapagawa, saa ingine siasa hiyo iko na msisimko, watu wanapagawa, wanasahau ile ambayo imefanywa, imejengwa na pesa ya umma, ikiharibiwa bado umma itahitaji kuchangia tena ndiyo irudishe mradi. Kwa hivyo nawaomba tu wananchi wenzangu, wakati pengine kumekuwa na haja ya kuandamana, hii Mulukoba landing site na zinginezo zisiwe zinawaweka hasira ili kuja kuharibu. Kwa hivyo mimi nataka sana tuendelee na mambo haya ya uvuvi na uchumi samawati, na najua saa ingine tutarudi hapa tuongee mambo ya madini na mambo mengine. Mheshimiwa Rais, niruhusu tu nisimamishe watu wawili waonekane tu, kwa sababu ni muhimu sana. Nataka yule mwenyekiti wa BMUs kitaifa, Tom Ogada, mahali alipo. Pia yule mwenyekiti wa BMU za hapa, Bwana Sylvester Kaywa. Basi, nimewasimamisha, Your Excellency, kwa sababu tulifanya mkutano na BMU zote za kaunti zote zinazofungamana na Lake Victoria. Ndio tukaongea, tukajua shida iko wapi, na tutaendelea kutatua kwa maagizo yako, Your Excellency. Kwa hivyo nikifikia hapo, mimi yangu ni kuwashukuru sana, na nichukue tu nafasi hii kwa kifupi nimuite mbunge wa sehemu hii, naye aweze kuja kutoa nasaha zake kwa wananchi wake. Karibu sana, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, waheshimiwa